Leo hii tumefika, kama nilivyotangulia kusema, ni kwa ajili ya kupeana tu mirejesho, lakini tumekuja pia na sura nyingine ya pili kwa ambao wanaweza wasiwe wanafahamu, nikawajulisha hapa. Tumekuja na Mheshimiwa mbunge Esther Nicholas Matiko, lakini vile vile tumekuja na taasisi ya MATIKO Foundation ambayo yeye ndiye mkurugenzi wa taasisi hiyo na mimi pia ndiye katibu. Lakini vile vile tumeambatana na Bi Veronica Bilali ambaye yeye ni mjumbe. Kwa hiyo kwa wakati mmoja mheshimiwa anaweza akaakti kama mbunge, lakini kwa wakati mwingine tukiendelea, kuna mambo pia ya kitaasisi tutayachukua kwa ajili ya kwenda kwenye taasisi ya MATIKO Foundation. Na kwa uchache huo tu niseme kwamba tumekuja kwenu. Siku ile tulizungumza mengi sana, lakini pia tumeanzia kwa mkuu na yeye katueleza mengine. Kwa leo hatutokuwa warefu sana, ila tutakuwa ni kwa ufupi kwa ajili ya kupeana mrejesho. Kwa ufupi tu, Vero, unaweza ukawasalimia Wanankende Sekondari, na baada ya hapo basi Mheshimiwa mbunge atasimama kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kimetufanya tuwe mahali hapa.
Kwa mujibu wa uzinduzi wa MATIKO Foundation uliofanyika mwezi ulioisha. Kwa hiyo na tumepata mrejesho kutoka kwa mwalimu mkuu. Msisite kutuletea zile changamoto ambazo zinaendana na moto yetu sisi kama MATIKO Foundation. Karibuni sana, tunawapenda.
Ilikuwa tu hapa mwezi wa 3, hata muda hujapita mwingi sana. Changamoto kama zilikuwa zimetokeza za katikati hapa, nilimuuliza mkuu wa shule akanieleza. Sasa kama itakuwepo moja au mbili nitapokea. Lakini tatu, nitumie fursa hii pia kumpongeza mkuu wa shule. Kuna kipindi nilifanya ziara hapa, ile siku nilifanya kutoa vitabu alikuwa ni makamu mkuu wa shule hapa. Nilifanya ziara nikakutana naye tena huko duniani akiwa mkuu wa shule wa Turu, I think. Nimerudi Nkende nimemkuta amekuja kuwa mkuu wa shule wa Nkende, shule ambayo ilikuwepo kwa muda. Kwa nakupongeza sana na Mwenyezi Mungu akusimamie katika kutekeleza majukumu yako. Mara ya mwisho nimekuja tulizungumza mengi, lakini pia mkaonyesha changamoto yenu. Moja ikawa ni tracksuit kwa walimu 34, na nimekuwa nikiongea sana na Mwalimu George. Ni bahati mbaya sana mpaka naondoka Dar es Salaam niliagiza mzigo mkubwa sana kwa ajili ya MATIKO Foundation. Mpaka natoka Dar es Salaam kwa umeshafika mzigo. Niko Dodoma, kabla sijaja hapa nikauliza yule shipa, akasema anategemea kutoa ndani ya siku 2-3. Nimemuonyesha hata mkuu wa shule hapa. Mpaka jana anasema mzigo hujatoka. So akitoa kabla sijaondoka hapa, katibu atauleta, sio lazima mimi nije. Ila tracksuit zipo kabisa, ziko standby. Cha pili ilikuwa taulo za kike, Madam Antusa I think, na tulikuwa naye kwenye MATIKO Foundation pale. Alitumika kama sauti kwa wanafunzi wengine wa sekondari zingine. Kwa ile siku ya MATIKO Foundation tulitoa katoni 70 na imani tutakuwa tunaendelea. Zikiisha tutakuwa tunaendelea kuwasiliana tutakavyoweza, tunaendelea kusaidia watoto wetu wa kike ili wasiweze kuacha kuja zile siku 3 mpaka 4 na wenyewe waweze kuwa madarasani na kupata ufanisi mkubwa. Na cha mwisho kilikuwa ni mlipenda kuwa na TV ili muweze kuwa na nyewe mnaangalia taifa habari na mambo mengine ya kidunia. Sasa hilo nalo tumeleta TV hapa pamoja na kingamuzi ambao vina thamani kama ya 750,000 hivi. Mkahakikishe mnafanya vyema hasa form 4, maana baada ya hapo ndio unakuwa umeamua future yako iweje, si ndio eh? Mwenyezi Mungu awasimamie mpate ufaulu mzuri ili muweze kuendelea na masomo ya juu na baadaye muweze kuishi zile ndoto zenu. Kuna wengine wanasema wanataka kuwa madaktari hapa, wengine wanataka wawe mapilot, wengine wawe walimu. Mwenyezi Mungu akasimame na nyie na mkafanye vyema, mfaulu vizuri. Mkifaulu vizuri, sisi tunajivunia nyie. Mmenielewa eh? Basi na wale form 2 pia mjibidishe mfaulu vizuri, lakini form 1 na form 3 unapokuwa unafaulu unajenga msingi kuelekea form 2 kwa wale form 1, na form 3 unajenga msingi imara kuelekea form 4. Kwa hiyo nitaka niwaambie hayo machache. Mwache yale mambo ya Wa kiume kona kona nyingi, mara nasikia bodaboda, wale wengine wanasema si wanalima, mara sijui nini, vibarua, mnaona kama hivyo vijana wanaopata sasa hivi ni vingi. Havitoshi. Mara mnaenda kubeti, vinawasaidia nini kubeti sasa hivi? Sasa hivi unatakiwa concentrate kwenye elimu yako ya sasa. Mtu akileta mambo ya ajabu ambaye niache nisome na kuheshimu. Na hata wazazi tutaendelea kuwaelimisha, wasiwalazimishe muolewe. Kwa tutaendelea kuelimisha wazazi waache watoto wa kike wasome. Sawa eh? Na ndio maana hata kupitia Madamu Antusa aliomba kwa niaba yenu mpate taulo za kike. Nazo tumezileta ili muendelee kuwa mnakuja shule bila kuacha kuja, muendelee kujihifadhi. Sawa eh? Kwa fanyeni vyema. Mkuu wa shule na walimu wameonyesha matatizo mlionayo hapa ambayo yakitatuliwa mtakuwa na miundombinu bora zaidi. Kwa mfano mkuu wa shule amesema mna eneo kubwa zaidi. Tukiweza tukaweza kuleta mkao na hosteli hapa kwa kuanzia hata wakaanza watoto wa kike kukaa hapa na baadaye watoto wa kiume, ina maana ufaulu utakuwa mkubwa sana. Mna eneo kubwa sana kuliko hata shule zingine ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime. Kwa hiyo muendelee kututia moyo, kwa maana mwatie moyo walimu wenu, mwatie moyo wazazi, lakini zaidi mwatie moyo pia viongozi, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watendaji wa serikali wanao, tukiwapelekea sisi wawakilishi wenu, tukipeleka maombi yenu, wakiona kweli kuna nia, si watatusaidia, watatusikiliza. Tukisema nataka hosteli tatu zijengwe pale tuboreshe ufaulu, wakija wakaangalia bila hosteli ufaulu wenu ni mzuri kiasi hichi, watavutika kuleta. Kwa naomba sana kwa machache hayo, mjibidishe, muwe na nidhamu kwa walimu, kwa wazazi na kwa wakubwa wanaowazidi, na daima mtasonga mbele na mtumainie Mwenyezi Mungu. Tuna MATIKO Foundation ambayo inakuja na mambo mengi tu, mambo ya kijamii, kiuchumi na mengine. Kwa hiyo itaenda kuwagusa pia nyie katika lika zenu. Tutakuwa tuna mafunzo mbalimbali na mengine kuhusiana hata na afya ya uzazi. Tutaelimishana mambo mengi kupitia makongamano mbalimbali ya kwenye kumbi, lakini hata na mabonanza ya michezo mbalimbali, tukibadilishana mawazo, tukiwa na kauli mbiu zetu ambazo wenyewe mnataka mzitume mbele zaidi, ambazo mnahisi zitakuwa zinawasaidia na kuweza kuboresha nyie kama wanafunzi, lakini na jamii inayowazunguka waweze kuheshimu kwamba waache watoto wa kike na wa kiume pia wasome, wafikie malengo yao. Tunaelewana eh? Kwa MATIKO Foundation ipo kwa ajili ya jamii. Nyie wanafunzi, walimu wetu, lakini na Wanatanzania wengine ambao wanaishi Tarime, mkoa wa Mara na hata taifa kwa ujumla, kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii iliyo bora na salama.
Mheshimiwa, karibu sana Nkende Sekondari tena. Tunafurahi kwa ujio wako. Kwa kweli hapa duniani kungekuwa na watu kama wewe wawili watatu, nchi ingeenda vizuri sana. Tunakushukuru sana. Kwanza kwa upendo wako na pia kwa kujali na kwa kutimiza ahadi. Unasema moja lakini pia unalitekeleza. Kwa kweli tuliokuomba tunakushukuru sana, umeyatimiza na haijachukua muda mrefu sana umeyatimiza. Nitoe shukrani zangu na za kwa ujumla za stafu nzima na Nkende Sekondari na wanafunzi wetu kwa kutuletea zile taulo za kike. Kwa kweli wanafunzi walifurahi tulivyowaambia na itatupunguzia ile adha kama tulivyokuomba. Tunakushukuru sana kwa kingamuzi, tunakushukuru sana kwa tracksuit na mengine yote unayofanya kwa jumuiya nzima ya Tarime kwa ujumla. Na pia tunashukuru kwa ujio wa MATIKO Foundation. Sasa tutakuwa hatuchoki kusema, maana saa nyingine unajua unaweza kusema sasa, jamani tunamchosha huyu dada wa watu, atapata wapi hela? Lakini sasa hivi umetuletea MATIKO Foundation. Kwa hiyo tutaitumia pale tutakapopata changamoto, tutawasiliana na viongozi walioko katika MATIKO Foundation. Asante sana kwa ujio wako, asante sana kwa uliotutendea. Karibu sana Nkende Sekondari.
Nitumie fursa hii tena kwa mara nyingine kukushukuru. Nimekushukuru mara mbili tatu, lakini nitaendelea kukushukuru. Umekuwa nguzo, umekuwa msaada, lakini tunapokuona pia tunafurahi kwa kututembelea. Tumepokea TV na seti yake ya kingamuzi, tumepokea taulo za kike, tumeendelea kupokea vifaa vya michezo na vitu vingi kutoka kwako. Tunasema asante sana, Bwana akubariki. Mimi nikutakie tu heri. Mungu akuongoze, akulinde, akutunze na awe kiongozi wako mkuu Kwa kila unapoamka uamke salama, uamue kwa hekima na utende kwa busara, na hatimaye basi yale ambayo ni matarajio yako na kwa jamii hii ya Tarime yaweze kufikiwa.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.